Kimaisha yako kama mwana Kristokrasia.
You have to take some steps of faith.
Lazima uchukue hatua za imani.
I trust your thinking, as we say in this.
Naamini ya kwamba unafikiria wakati ninapoongea hivi.
As you're reading the scripture, you're thinking,
Wakati unasoma Biblia unafikiria,
what am I going to do when I go back?
nitafanya nini nikirudi nyumbani?
What step am I going to take?
Nitachukua hatua gani?
Can this God work for me?
Je, huyu Mungu atanifanyia kazi?
Am I the choice of God?
Je, mimi ni chaguo la Mungu?
Am I given to know the mystery of God's kingdom?
Je, nimewekwa ili nielewe siri za ufalme wa Mungu?
May the Holy Spirit move in your spirit to quicken you to know that you are in the center of God.
Mungu akusaidie ili uweze kuelewa ya kwamba uko katikati ya mtazamo wa Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
So fruitfulness comes as a result of planting
Kwa hivyo kuzaa matunda inatokana na kupanda mbegu
or sowing the seed in the soil.
na kupanda kwenye udongo.
What makes a soil good soil?
Ni nini ambacho kinafanya udongo iwe ni udongo nzuri?
Remember, Jesus was speaking a parable.
Yesu alikuwa anapatiana mithali.
So the good soil referred to your life.
So hiyo mchanga ama udongo nzuri inamaanisha maisha yako.
Are you a good soil?
Je, wewe ni udongo nzuri?
I say, are you a good soil?
Je, wewe ni udongo nzuri?
You can determine to be a good soil
Wewe unaweza amua ili uwe udongo nzuri
by faith in the Lord Jesus.
kwa imani katika Yesu Kristo,
Through obedience to Jesus,
kwa kuamini na kutii Yesu Kristo,
to submitting to his will and his purpose,
kunyenyekea katika mapenzi yake na makusudio yake,
making his kingdom first.
kufanya ufalme wake uwe ya kwanza.
Your priorities are critical to what God wants to do.
Mtazamo wako ni muhimu kulingana na kile ambacho Yesu Mungu anataka kufanya.